Mada inasema kwamba ni kitu gani ambacho ukifanyiwa na rafiki yako urafiki unakufa hapo hapo. Kuna mambo mbalimbali unaweza ukafanyiwa na rafiki yako. Je, ni kitu gani kile rafiki yako akikufanyia basi urafiki unakufa hapo hapo? Basi twende mtaani tuzungumze na watu mbalimbali kwa ajili ya mada yetu hii.
Kitu ambacho kinaweza kavunja urafiki pengine ni kupoteza uaminifu, lakini pia kutokuwa na uvumilivu inaweza pia ikavunja urafiki. Kwa mfano, mna kitu ambacho mlipanga kufanya wewe na huyo rafiki yako, kwa wale ambao wana marafiki, na mkakubaliana kwamba tutafanya hivi na hivi, labda iwe ni siku fulani, lakini mkakubaliana kwamba hicho kitu kinaweza kikachukua muda mrefu ili kitokee, lakini pia unakuta wewe mmoja unakosa uvumilivu, unaamua kuachana na mipango hiyo ambayo mlikuwa mmepanga.
Wanakuita nani?
Glory.
Glory.
Yes.
Glory to God.
Yes, glory to God.
Okay, Glory, naomba unipe mambo ya kiglory glory leo. Glory, una rafiki?
Rafiki ni naye.
Kweli?
Eh.
Yupi?
Wengi tu sasa siwezi kusema ni yupi, ni siwezi kuwa specific.
Okay, nataka rafiki wa kike unayo?
Rafiki wa kike ni naye
Okay, sasa nirudi kwenye mada yangu. Ni kitu gani ambacho rafiki yako akikufanyia si kizuri, unamwambia bwana, mimi na wewe urafiki basi, akikudanganya?
akinidanganya. Mm.
Kuna uongo mwingine mtamu, uongo upi ambao wewe unaona?
Hakuna uongo mtamu isipokuwa mi naamini mtu yoyote ambaye anaweza kukuficha kitu. Uongo umebeba usaliti, umebeba wivu ndani yake. Mtu mpaka anakudanganya ina maana ameona kwamba akikueleza ukweli juu ya jambo fulani unaweza kubenefit au unaweza kupata faida fulani. Kwa hiyo ndo maana anakudanganya. Kwa hiyo mi naamini mtu mwongo anaweza kufanya mambo mengi mabaya behind your back. Anaweza akakusaliti, anaweza akawa na akakusema hata vibaya kwa sababu yeye ni mwongo. Kwa hiyo rafiki mwongo mi naona ni rafiki wa hatari zaidi.
Hapa nipo na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Maraba, kwema kabisa.
Kwema? Unakuita nani mzee wangu?
Mimi naitwa John Jora.
Ni kitu gani ambacho si kizuri ukifanyiwa na rafiki yako urafiki unaisha hapo hapo?
Kwa kweli ni kunisaliti. Mtu akinisaliti hata kama ni rafiki yangu hata wa damu hata wa nini, yaani urafiki unaishia hapo hapo.
Ni kitu gani ambacho ukifanyiwa na rafiki yako urafiki unaisha papo papo? Hapo hapo rafiki yako amekufanyia jambo hili, lakini urafiki unakufa hapo hapo. Bro, vipi?
Safi.
Unakuita nani?
Sadiki Abdalla Zuberi.
Sadiki Abdalla Zuberi.
Ndio.
Uko poa kabisa? Mbona kama hujachangamka bro?
Poa kabisa. Tumechangamka uhakika.
Umechangamka? Sawa, hivi una rafiki?
Rafiki naye wa kiume ndio.
Rafiki wa kike wa kiume? Wa kiume. Ni kitu gani ambacho rafiki yako akikufanyia urafiki unaisha hapo hapo? Ni kitu ambacho unakiona sio kizuri kwako?
Kitu ambacho rafiki yangu akinifanyia ambacho kitachonifanya ni labda nione kwamba sio rafiki atakayonifaa tena, labda nimemweleza jambo ambalo ni kama faragha fulani, alafu lile jambo akaanza kulitoa na kuambia watu fulani.
Kwa hiyo huo unakuwa kama usaliti.
Ndio, kwa mfano nimemweleza jambo langu kwamba labda na ugonjwa fulani.
Unajua rafiki siku zote unaweza ukawa na marafiki sawa, lakini kuna rafiki ambaye ni wa kweli. Kwa hiyo sasa kuna wakati unafika hata huyo huyo wa kweli anakufanyia kitu ambacho yani kinakupa kikwazo kabisa, alafu unashindwa kabisa kuendelea naye na unamwambia kabisa, hapa mwanangu, hapa sasa hakuna kuendelea. Kwa sababu yani ni kitu kama hivi, mtu ukiwa naye mfano kwenye issue fulani hivi mmepanga fresh, lakini mwisho wa siku anakuangusha. Kwa sasa ndo inakuwa urafiki unaishia hivyo, maana.